Kwa jina naitwa Queen Mwankenja, nimetoka nje ya mkoa wa Arusha. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa namna ya tofauti sana. Mwezi uliopita nilifika kwenye madhabahu hii nikiwa nimetokea Dar es Salaam, ambapo ndo makazi yangu.
Ndio.
Nilifika hapa kwa imani kwa sababu baba sikuwahi kumsikia kwa mtu yoyote. Niliona kwenye media nikaamini, basi nikafika mpaka mahali hapa. Nilifika hapa kwa mara ya kwanza, niliketi pale nikapata unabii. Baba akanieleza kwa habari ya maisha yangu kwamba nimeshikiliwa na mizimu ya kwetu, lakini pia sina amani, ninahangaika kwa sababu sipo kwenye position yangu.
Ndio.
Mimi ni mwajiriwa wa serikalini.
Ndio.
Yote aliyoyasema yalikuwa ni kweli na mengi zaidi aliyaongea. Basi nilihudhuria ibada ya Ijumaa, Jumamosi, no, ibada ya Ijumaa na Jumapili.
Ndio.
Jumatatu nikaondoka kurejea kazini kwangu.
Ndio. Ndio.
Nikafika nyumbani, niliondoka hapa nikiwa naamini kwamba kesi yangu imeisha kwa sababu ya yale aliyokuwa niliamini, nilimwamini mtumishi wa Mungu, nilimwamini Mungu pia, nikawa na imani.
Ndio.
Basi nilipofika Jumatatu, Jumanne sikuenda kazini. Bado kama naogopa fulani, maana nilikuwa siendi kazini bila sababu. Alafu nilikuwa nataka niache kazi. Nilikuwa ni mtu ambaye na mahangaiko, yani nataka niache kazi kabisa 100%, alafu nikawa siogopi. Ila moyoni nina mashaka, nikawa takribani miezi 6 silali vizuri, sili vizuri, siendi kwenye biashara zangu, yani nipo nipo tu. Sasa nikaanza kusikilizia, nikienda kazini, sababu nishapata taarifa kwamba amenifungulia jarada la utoro, si watanikamata? Nikamjulisha Prophet. Prophet neno lake siku zote alikuwa ananiambia uwe na utulivu.
Aha, kuwa na utulivu.
Sasa nikasema ananiambia niwe na utulivu. Halafu kule mimi nikienda itakuwaje? Kwa sababu niliondoka na vifaa hapa nikawa natumia hivyo hivyo. Ila nilipokuja sivyo nilivyoondoka. Niliondoka hapa nikiwa na amani, siogopi tena, sina ile moyo kulipuka kama mtu anayechomewa kibatari. Hapana. Nikamaliza wiki nzima kweli sikwenda. Baba nilikuwa ni mtu namsumbua. Baba nataka niende, ananiambia nenda kazini, ila mimi siendi na uchuna kimya. Wiki inayokuja Jumatatu nikasema ngoja leo nijizime data niende hivyo hivyo. Lakini baadaye nashukuru Mungu akaniinulia mtu mmoja. Mimi nasema ni Mungu kwa sababu mbona before walikuwa hawanitafuti. Maana nilikuwa naambiwa natafutwa lakini hamna anayenitafuta. Akanipigia simu, sister vipi? Safi. Akaniambia mbona sikuoni? Nikamwambia mbona swali lako la mtego? Unasemaje unioni wakati unajua siji kazini? Akaniambia sasa nimekupigia simu kwa sababu wewe ni sister yangu, tunaheshimiana sana. Huku kuna moja ambaye yani akanipa jalada lote. Sasa kama mimi akanipa njia ya kupita sasa. Huku kuna 1 2 3 4 5. Nikamwambia sasa sikiliza. Unamwamini Mungu wangu? Maana ananitaga mama mchungaji. Akasema Mama mchungaji siku zote.
Anakuitaga?
Nikamwambia unamwamini Mungu wangu? Akasema nikasema sasa kaa nyuma yangu. Wewe kabla mimi sijafika hapo Jumanne, wewe tanguliza neno kwa huyu anayenitafuta huyu. Lakini hapo nimeshasema Mungu wa Prophet Jackson, yaani ndo ombi langu kila siku. Nenda pale kazini. Kila muda mimi naalika malaika wa hapa, nenda pale kazini. Jumanne kweli nikaondoka,
Ukajizima data.
Nikajizima data nikafika kazini. Niliona utofauti kwa sababu nilikuwa ninaogopa kufika, lakini siku nikawa na confidence sana. Nimefika kazini, nimekuta kuna hali ya utulivu. Nikasema nikianzia huku kwa mabosi kelele, nikaenda kwa yule aliyenitafuta, maana niliona ni upendo wa ajabu sana kwa. Nikaenda nikamwambia vipi panaeleweka hapa? Akaniambia ngoja niende kwanza. Kwa alipofika kule nikamwambia malaika wa Prophet Jackson anza wewe kule kabla mimi sijafika.
Ndio.
Akaongea nao, huyu mtu kaja leo kazini, amekuja yeye haya. Nikafika wakanambia ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nyumbani. Mbona ulikuwa huji kazini? Nikamwambia sina hata cha kusema, mimi nilikuwa nyumbani. Ulikuwa naumwa? Ananiambia siumwi chochote, ila nilikaa tu nyumbani, nilikuwa sijisikii kuja kazini. Muda gani? Nikamwambia mimi sikumbuki, maana mimi ni mtenda makosa. Nyinyi mnaohesabu ndo mnakumbuka, labda mniambie ni muda gani. Basi wakaitana viongozi wengi sana wenye vyeo vya mwisho kabisa. Maana kesi wengi, yani kabineti zima.
wengi
Sasa mimi kesi zangu hawaitanagi wadogo, wakubwa wakae ndo waamue. Basi wakaitana wakaniita, akasema sasa Kwa nini? Nikamwambia hata mkiongea na mimi wiki nzima hapa sina majibu, nilikuwa nyumbani. Nikisema nilikuwa naumwa nitakuwa muongo, nilikuwa nyumbani. Hapo sasa ninanuia vibaya huko moyoni. Hapa nimebaki tu, kila silaha itakayofanyika juu yangu. Baba naye ananiambia tu kuwa mtulivu. Nikasema anawajua watu walivyo na roho mbaya kweli baba huyu.
Kwani inanihusu nini? Hebu mpe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Prophet Jackson ni msemaji wa serikali ya mbinguni.
Prophet Jackson is the seer on behalf of
Hakuna silaha ya kunitisha kwenye hii dunia.
No weapon to threaten.
Pigie Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hapo ilikuwa saa 7 mchana. Nikamtext baba message kwa sababu yule mmoja bosi wangu akaniambia kwa sababu umejileta ili tupate maamuzi kutoka makao makuu huko juu, lazima tukuweke mahabusu kwanza. Nikamwambia mimi mahabusu siingii, niwe mkweli nilikataa. Nikamwambia nina miaka yote kazini hiyo kaniweke mahabusu, nikamkatalia yule bosi. Alafu nikiwa nakataa nikawa namuombea maombi vibaya moyoni.
Maombi mabaya. Mungu wangu.
Kwamba Mungu naomba ushughulike naye. Yaani wote wawe chini ya miguu yangu. Si nina imani. Alafu nikawa na amani. Sasa kwa sababu yule kaka anamheshimu, lakini cho mshangaa Mungu wale wanakuwa na midomo wakati na kama anakuwa upande wangu. Yeah. Lakini tumsikilize kwanza, siku hizi kuna mambo mengi, labda kalogwe huyu. Mimi nikamwambia ni kweli inawezekana nimelogwa swali yako. Sasa ndivyo nako pembeni yangu nikasema hapo Mungu sasa ameanza kunipa wepesi. Sisi kazi yetu ukikosea sana kweli mabusu unaingia. Sasa nikajifikiria. Kiingia mabusu itakuwaje? Na mimi nataka kesi yangu leo leo iishe. Yaani sitaki wanipe siku mbili wala tatu. Yule kaka kwa sababu namheshimu, alafu niliona kama Mungu amemtumia, maana kulikuwa na namna Mungu kafanya. Akaniambia sister, wewe ingia mahabusu. Nikamwambia sawa. Yule kiongozi wangu akaniambia leta vifaa vyako. Nikamwambia siwaamini wote, nampa huyu. Kweli nikaingia mahabusu, nikamjulisha prophet nimeingia mahabusu. Akaniambia kuwa na utulivu.
Kuwa na utulivu.
Nikasema huyu mzee sasa hapa changamoto.
Mimi mwenyewe shida sasa.
Nikakaa mahabusu masaa kama 5. Muda huo kuna mtu akawa ananitafuta, hanipati hewani. Yuko ofisi fulani. Sasa kama Mungu simu imeita yule hakuizima, niliyempa vifaa vyangu akaniletea. Nikasema huyo mtu muhimu sana anayenipigia. Na hapo hatujawasiliana almost mwezi mzima. Vipi mbona upokee simu? Nikamwambia ndugu yangu hapa nipo Nondo. Kuna issue gani? Nikamwambia 1 2 3. Nani kafanya hivyo fulani? Basi akatumia mamlaka alionayo, lakini mimi nikiwa mule nikaa namuomba Mungu sasa tumia chochote kile Mungu wa Prophet Jackson nifanya namna yoyote. Yule alivyonipigia akasema ndio hivyo. Akapiga simu kwa kiongozi wa juu zaidi. Hiyo ofisi fulani huyo mtu atolewe sasa hivi. Nikasema ndio baba aliniambia niwe na utulivu hapa.
Sasa kwa nini wewe usitulie? Pigie Bwana Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Akamwambia na sasa hivi hapa ninavyoongea tuko kwenye msafara sehemu fulani. Haraka sana atolewe, lakini pia huyo mtu sijatoa baba kabla ya yote. Jamani, hebu nisiruke hapo baba. Naomba mnivumilie. Uwezo ukafika hapa kama Mungu hajakutendea nisingerudi. Baba nilipotoka hapa hivyo hivyo bado naogopa, nina hofu na mashaka. Kuna siku nilisema Mungu atanihamisha kwenda level nyingine. Sasa nikaa nawaza nitaenda wapi? Tarehe 12 nikampigia mzee wangu huko Mbeya simu, nikamwambia baba, hebu toka huko Mbeya nenda kazini kwangu kule, bado naona kuna kelele sana. Baba akaniambia lakini mbona uliniambia umetoka kule kwa yule nabii, mbona mimi naona kama utafanikiwa? Mimi huko siji. Nikamtumia yule mzee nauli. Akaenda stendi kutafuta mabasi yote yamejaa. Nikasema hela yangu ndo ishaenda, siwezi kumdai babangu, nikanyamaza.
Ishaenda hiyo.
Ilikuwa tarehe 12. Sasa nikaanza kushangaa, Mungu Baba, mbona nina amani?
Ndio.
Yaani una mtihani afu nina amani sana moyoni. Nikalala usiku. Asubuhi nimeamka nikakuta nimetafutwa na mtu ambaye yuko ofisi ya confidential kubwa sana. Hasa kwa sababu sinatafutwa tafutwa, kwa ni mtu ambaye nipo najificha ficha fulani. Nikapokea simu yake. Vipi wewe Mwankenja, mbona upokei simu? Nikamwambia mimi naogopa kupokea simu zenu.
Akamwambia kuna uhamisho, umehamishwa pale ulipokuwa unafanyia kazi.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Nikamwambia nimehamishwa, nikamwambia wewe muongo. Akaanza kuni Yes.
Tena.
Nilikuwa siamini kwa sababu kumbuka nikiwa natafutwa nilishtakiwa utoro. Kwa hiyo nilishtakiwa na maana yakafika mpaka kwa bosi wa juu.
Kwa hiyo uamini tena kama kuna neema.
Sasa inakuwaje kule kule Dodoma nimeshtakiwa afu ndo anihamishe tena, inawezekanaje? Mimi ni nani? Nikamwambia hebu nihakikishie, akanitajia hadi cheki namba nini nini. Ha? Nilikuwa shocked kwa kweli siku baba, nilimshukuru Mungu kuliko siku zote. Nikasema pale pale penye magumu nilikuwa sina amani napo ndo nimehamishwa. Nikakumbuka baba uliniambia siku zile kwamba nitajie majina yako, nipe nani kitambulisho chako cha kazi. Sasa nikasema kitambulisho changu cha kazi atafanyia nini?
Atakafanyia nini? Kwani wewe unafanyaga nini? Wangapi wanamwamini mtumishi wa Mungu?
How many believe I'm not here to joke.
Sikiliza, mimi sijaja kucheza hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kabla ya serikali yoyote duniani kuna serikali ya wapi?
Government on earth.
Ya mbinguni.
Heavenly government.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatoa vitu vyako, vitambulisho na usemi.
Giving your IDs and your notes.
Yaani baba niwe mkweli. Kwa wanaonifahamu ninaofanya nao kazi mpaka wananiambiaga wewe au ni bosi sana huko mbinguni hao hatujui. Yaani ninahamishwa hamishwa sehemu ambazo hata uhamisho kwetu ni mgumu sana. Yaani uhamisho bila sababu. Sasa nikaanza kujifikiria, nani kanihamisha? Wale niliowaombaga miaka yote hiyo walinyamaza. Kwa nini leo? Kuna bosi mmoja akanipigia simu akaniambia, "Aisee, Mungu wako mkali amekujibu kwa kishindo kweli." Baba, ile swala la uhamisho wangu mimi liliwafanya wale viongozi sasa kule, yani kwamba wanasubiri wanihukumu, alafu inakuja tena kuhamishwa
Yaani pale walipokuwa na kungoja wakupige nyundo, wakashangaa.
Yani pale nilikuwa natoka, Yani pale nilikuwa nimetolewa nje ya system kabisa. Sasa wanashangaa, tumewaambia huyu mtu hafai, halafu tena analeta uhamisho, alafu ananipeleka sehemu ambayo hata wewe sikukwambia niyoko natamani kwenda, ndio huko huko nikopelekwa. Baba, nilimshukuru Mungu sana. Yaani mpaka leo waga nikishukuru naona kama namshukuru kidogo, kama anielewi, kama vipi. Yaani ninamshukuru Mungu sana kuhusu swala la uhamisho wangu mimi. Yaani ameenda kama amefuta hati ya mashtaka.
Tayari imeisha.
Majalada yao basi wamebaki nayo, hamna kwa kuyapeleka.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hii sio ndoto.
This is not a
Hii ni halisi. Na kuna watu lazima niondoe hati zao leo hapa.
There are people that I must remove.
Hati yoyote inayoshikilia magonjwa itakufa leo.
It will die.
Sema ipigwe.
Be beaten.
Kwa uchawi watabaki now.
They will remain Their champs.
So unatuambia nini?
Baba, mimi namshukuru Mungu kwa namna ya tofauti sana. Naona kama hamnielewi jamani, muaminini Mungu.
Tunakuelewa.
Siwezi nikatoka mikoa yote ikuja hapa bila sababu. Nilikuja hapa nikiwa nina stress sana. Sielewi, yani kote kiza.
Lakini sasa hivi uko vizuri. Okay, kuna sehemu nataka nimpeleke udada.
There's a place I want to send this sister.
Sijui kama nayo ataona naota.
I don't know if she'll see it's a dream.
Tena baba, yani naona kama unielewi. Wale waliokuwa wanajua yanayoendelea kwangu, ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Hata wakiona ushuhuda wangu ndo wataelewa, hapa hawanielewi.
Hawakuelewi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ili ajue kwamba tunamuelewa na tunamkubali aliye juu ya madhabahu ya. Pigia Yesu makofi mazuri. Thank you Jesus.
For Jesus.
Kuna system anaenda huyu.
There's a system that she's
Na ninataka malaika wa Mungu amsafirishe kilaini tu.
And I want the angels of God to
Thank you,
Sema amen. Wangapi wanamwamini Mungu?
How many believe in God?
Unajua serikali ya Mungu inafanya kazi na watoto na watoto wa nani?
You know heavenly government operate with the children, With the children of God.
Wa Mungu. Kitu cha kwanza, usilipize kisasi.
Don't
Amina.
Sawa eh?
revenge.
Maana kuna watu watatu nawaona ambao ni kama kisu kwako.
Because there are three people that I see. They are like knives unto you.
Yeah.
Usilipize
Kisasi.
Don't avenge.
Kwa sababu watajikuta wako chini ya amri yako.
Because they'll find them under your command.
Amina, napokea kwa jina la Yesu.
Unanielewa vizuri?
You understand me?
Nisikilize tu kwa makini.
Listen carefully.
Watajikuta wako chini ya usemi wako.
They will find themselves your say.
Amen.
Kuna system kubwa sana.
There's a
I receive.
Sitaki nitaje hapa wazi wazi, ambayo serikali ya Mungu inakupeleka.
huge system. I don't want to mention it here. That the heavenly government is saying.
Thank you, Jesus.
Umeelewa vizuri?
You understand?
Amina.
Na hii utaenda kiupendeleo. Hebu sema upendeleo.
And this go by favor.
Amina.
Na ukifika hapo umkumbuke Bwana Mungu wako kwamba yeye ndiye Mungu aliyekushika mkono uende huko.
And when you get there, remember your Lord that He is your God, who He has hold your hand to be there.
Unaenda sehemu tofauti kabisa na ya kipekee na ya kitulivu sana.
You're going in a different area and a special and so peaceful place.
Amina.
Mungu akubariki sana. Mpige Bwana Yesu makofi kwa ajili yake.
God bless you, Lord. Make a good.
Sijamaliza.
Una jambo?
Sijamaliza nilivyotoka mahabusu, tumake nilianza ya uhamisho kwanza. Sasa ilipofika saa 2 nikakutext tena, baba bado niko Nondo.
Saa 2 usiku
Ananiambia tuendelee kuwa na utulivu. Ambacho nimemshangaa Mungu, kawaida sisi ukiwa na uhamisho kuna process lazima ufuate, uende kwa bosi huyu akusomee, huyu uende huku. Lakini kwangu ilikuwa tofauti. Alafu nikasikia kama Mungu ananisemesha moyoni kwamba huwezi kuwa waziri mkuu. Hata Yusufu alitoka gerezani ndo akaenda kuwa waziri mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata lile neno, na mabusu nilikuwa peke yangu kumbuka, lakini nikasikia kabisa neno la imani. Nikatolewa majira hayo, nikashangaa yule bosi ambaye ndo alikuwa kikwazo kawa mpole.
Kawa
Mpole, alafu wananongonezana kwamba yani anatuchonganisha, simu imetoka mbali sana hii. Huyu mtoto wa moto sana huyu. Tumsomee haraka haraka aondoke leo leo usiku, hatumtaki tena hapa. Sasa yule pale anakuja ananiambia, anasema ndugu yangu huko wenzio wanafarakana kuanzia bosi mkubwa mpaka wa chini.
Wanaanza kugongana wenyewe.
Wakanitoa akasema
Waliokuloga wako wapi? Si Mungu awapiganishe leo vichwa.
Amen.
Sema wapigane wenyewe.
Let them find themselves.
Wapigane wenyewe.
Jesus mighty name. Hallelujah.
Hallelujah.
Aha.
basi baba, nikatolewa muda huo. Sasa hapo nimeshatolewa, sasa nasikia amani moyoni. Hapa wewe tunataka uondoke leo leo. Sasa nikashangaa ananipa bahasha ya uhamisho wangu, ananisomea niondoke. Nikasema mbona utaratibu huko hivyo? Yaani hata bosi mkubwa yule amesema sitaki kumuona, mumuondoe huko huko chini kwa chini, aondoke kabisa, tumtaki, atatuharibia kazi hapa. Nikapewa bahasha yangu usiku huo huo. Nikasema hata Dar es Salaam silali leo.
Hata Dar es Salaam
Silali. Akaanza kunitishaje, huko unakoenda huyo kiongozi mkali sana, huyo ndo atakufukuza kabisa. Mimi nikasema wewe hujamjua Mungu wangu, unajua hata hapa naondoka kwa ajili ya Mungu. Nikatoka pale kwenda sehemu ninayoripoti. Bosi yule ni mkali sana, kila mtu anamsema hivyo, mkali sana, mkali sana. Mimi nikasema kwangu itakuwa tofauti.
Ndio.
Nikafika kuripoti pale. Nikasema Mungu, nikachukua mafuta yangu ya nyota nikapaka, lakini bado nimemtanguliza Mungu. Basi nikaingizwa kwa ule bosi, mimi nikaona tofauti, kanipokea vizuri kwa uchangamfu. Wewe umefanyia, akaniuliza sehemu nilizopita, kama nimepita pita sehemu nyingi sana kwenye kazi. Nilichomshangaa Mungu, yule baba ni mkali kweli, so story. Akaniambia usisimame sana, hebu kaa kwenye kiti. Akati sisi kwetu waga tunaga vya kukaa kaa kwenye viti. Kaa kwenye kiti, tukakaa kwenye kiti. Akaniambia nataka nikupange wapi? Yaani ananiambia mimi ndo nijichagulie.
Wewe?
Yes. Nikupange wapi? Nikaona muujiza mkubwa sana. Na mimi nikajichagulia sehemu ambayo naona sitaki kelele, nataka nikae sehemu fulani nitulie nifanye mambo yangu. Akaniambia okay sawa, nenda huko huko unakotaka. Kuna mama akasema sasa, akasema mtu mpeleke anapopataka ili akawe na amani. Kwa baba, ninashukuru Mungu kwa namna ya tofauti sana.
Wow.
Yaani ninamshukuru Mungu kuliko hata yale ninayoyazungumza. Namshukuru Mungu sana. Mungu ameniheshimisha sana. Mungu kanitenda. Mimi naona kwangu ni muujiza mkubwa sana. Wanasema nimemwomba Mungu mengi matano, lakini ili moja nimeona ni kubwa sana kwa sababu nilikuwa nasema saizi kinachotokea tena huyu baba ananisumbua lakini hana umuhimu sana kama kazi yangu. Alafu sasa nimekuwa nina amani. Na nilivyotoa na ile kadi ya nini? Ya partner gold ya. Nimefanya vitu fulani kwa urahisi sana. Mimi napenda sana biashara pamoja nafanya kazi.
Nina duka huko somewhere, lakini pia pale nyumbani kwangu nina biashara. Sasa frame zilikuwa hazijaisha. Yaani baba, kwa haka kamda kamwezi ambako nimetoka hapa.
Kamwezi.
Haraka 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 haraka, yani from nowhere. Yaani imenirahisishia sana. Wakati siku zote naweza nikapokea mshahara hautoshi. Hata nipewe mamilioni hapa hautoshi. Lakini nimepata, nimemaliza frame nikaweka mzigo mwingi, haitoshi. Hela ya pati na nini, unaweza unajua kuna ile kuahidi, unaweza ukaahidi hapo juu utapata wapi? Sasa yani hela ile nilipata mapema sana. Yaani mpaka nikasema Mungu au nitoe yote, lakini baba yani jamani, hebu muaminini Mungu hapa mliopo Arusha, msiache mahali hapa, si tulio mbali kwa kweli neema tunaitamani sana. Baba, mimi nakushukuru sana kwa namna ya tofauti sana.
Tukufu kwa Yesu.
Nina amani sana moyoni. Ndoto za kuota nipo kwetu Kyela zile saizi hazipo. Maana nilikuwa naishi huku lakini kutwa naota niko nyumbani kwetu kijijini.
Ndio maana mzee amekosa mabasi.
Ya, lakini sasa hivi nalala vizuri, naamka siogopi chochote, yani chochote naona sawa tu kwa nafasi yake.
Wow.
Kwa baba ninashukuru Mungu sana, nina amani moyoni, maana wanasema amani ya moyo ni utajiri. Mimi nashukuru sana baba, ndio maana nimerudi kumshuhudia Mungu, kumtukuza Mungu. Kila nikikaa nasema hapana, siwezi kupiga hatua mpaka nifike mahali hapa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Kwa nashukuru sana.
Make a good clap for Jesus.
Nawashukuru watumishi walionipokea, walinitia moyo. Ninakushukuru baba, ukuchoka. Yeyote yule aliyesimama na mimi namshukuru sana kwa namna ya tofauti.
Amen.
Asante sana baba.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Let us make a good clap for Jesus for her.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Glory to Jesus.
Add those hands for Jesus.
Mbona mnaogopa kupiga makofi? Pigie Yesu makofi.
Are you scared of clapping your hands?
Hallelujah.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wangapi wanamkumbuka?
How many remember her?
Nilimwombea hapa
Oh, yes.
I prayed for her here.
na nikamfungamanisha na bendera ya taifa.
And I connected her to the flag of the nation.
Oh, yes, my Father.
Amekutana na mambo makubwa ya nani?
And she had encountered with material things of God.
Ya kimungu, na amerudi madhabahuni.
Oh, yes.
And she's back on the altar.
Na sasa hivi napewa maelekezo nimpeleke kwenye ofisi moja kubwa sana.
And right now I give her instruction.
Oh, yes, my Father.
He said in a great office.
Kubwa sana. Kubwa sana. Atakuja kusema mwenyewe.
She'll come to speak herself.
Amen.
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 Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand me clearly?
Very clear.
Yes. Lakini akumbuke nimemwambia asilipize nini?
Let her remember that after
Kisasi.
Awe na utulivu.
not to avenge. Let her
Oh, yes.
Kikubwa sana ninachokumbuka nilimwambia kinachokutesa hauko kwenye position yako.
What is what I remember
Oh, yes.
you're not in your position.
Ukienda kwenye nafasi yako, kila kinachokutesa kitakukimbia.
When you get to your position, whatever that torments will run away from you.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus.
Nyosha mkono wako. Baba, nina sign
Your hand. Father, I sign out
utukufu wake
her glory,
na kibali chake mbele ya madhabahu hii, afike anakotakiwa aende kwa haraka.
her favor before this. Let her get to a destination
Na ninatamka roho ya wepesi juu yake, ili kile kilichokusudiwa
that I declare the spirit of speed to her, so as what is purposed
kitokee kwa utukufu wa jina lako.
to appear for the glory kwa jina kuu la Make a good clap for Jesus.
In Jesus mighty name. Pe Yesu Kristo makofi mazuri. Simama.
Stand.
Ukipewa kazi
When you're given work,
Ndio baba.
usiseme sijasomea huku.
don't say, that is not my career.
Wewe kafanye kazi.
Amina, asante.
Just work.
Umenielewa?
You understand?
Amina.
Hebu mshangilie Yesu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana.
Celebrate Jesus for her. God bless you.
Hilo neno ni muhimu sana.
That word is.
Mwambie jirani yako kuna uwezekano wa kufanya kisichowezekana kwa mkono wa Bwana aliye hai.
Tell your neighbor there's a possibility of doing the impossible by the hand of the Celebrate Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.